Rais anasema kabisa kwamba jambo la msingi ni kuthamini na kuboresha haki za msingi za mwanamke, lakini akazungumzia zaidi uwepo wa ustawi wa mwanamke. Tunapokuwa tunazungumzia ustawi wa mwanamke, hapa ndo jambo la msingi wote tunapaswa kuelewa ni kitu gani kinazungumzwa katika ustawi wa mwanamke. Jambo la msingi, mwanamke yoyote anatakiwa astawi mental, kiakili awe sawasawa, kijamii awe sawasawa, lakini kiimani awe sawasawa. Haya mambo ni msingi kwa mwanamke yoyote. Haya mambo yakifanyika yanasaidia kumpa mwanamke uwezo mkubwa na ukuu katika mambo anayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yanampa mambo mawili, nguvu na ukuu. Yeyote aliyepo hapa katika maisha yake anatafuta kuwa mkuu na kuwa na nguvu, na kila mtu amezaliwa akiwa na hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi ni jambo la kuelewa sana. Ukimkuta mtu yoyote yupo hawezi kuelewa kama yeye anataka ukuu au hataki kuwa na uwezo, basi atakuwa ni mtu ambaye hayuko sawasawa. Kwa hiyo kama strong women wote lazima tujue tuna kitu, lazima tuonyeshe uwezo wetu. Unapokuwa unaweza kuonyesha uwezo wako, ndio unadhihirisha karama yako. Unadhihirisha karama yako, wewe ni mtu wa aina gani. Kama hufanyi kazi hata siku moja, huwezi ukaelewa wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hufanyi kazi hata siku moja, hauwezi kujitambua wewe ni mtu wa aina gani. Ukuu wako utakufa, hautakuwa mtu ambaye unaweza kujijua wewe una uwezo wa kiaina gani na ni mtu wa aina gani. Sasa tusipambane kuanza kuelewa kwamba mimi ukuu wangu ni upi na uwezo wangu ni upi. Mwanamke alipokuwa anaumbwa, aliumbwa kwa kusudi kwamba kuna vitu anavyo vinaitwa hidden potentials. Yaani kuna uwezo ambao umejificha kwa kila mtu. Kwa wale tu ambao wanajitambua ndio uwezo wao utaweza kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sana strong women aliyepo hapa awe ni miongoni mwa watu ambao anaweza kukaa chini na kujua yeye ni mtu wa aina gani, kuweza kukaa kwenye uwezo wake ili uwezo wake ujidhihirishe na tumtambue yeye ni nani. Ukishajua ukuu wako na uwezo wako unathaminika. Bwana Yesu asifiwe. Unathaminika. Ukishathaminika unakuwa na upendo. Nimeona wengi sana hapa wakipata shida, muda mwingine mpaka unaomba utampata mtu wa aina gani. Ni kwamba upendo haumwangalii mtu wa pili. Upendo unaanza kujipenda wewe. Ukijua kujipenda, automatic unampenda na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza wewe kujipenda kwanza. Mtu yeyote anayejipenda huwa ataruhusu kupendwa na watu wengine. Ukiruhusu kupendwa na watu wengine, utakuwa na marafiki wengi. Hutajilaumu katika matatizo yako. Utakuwa ni mtu ambaye una dhamira iliyo njema. Utakuwa ni mtu ambaye unaweza kubarikiwa na watu wengine wakakubariki pia. Kwa hiyo katika kuzungumzia ukuu na uwezo, kila mtu hapa nimewambia anatakiwa afikirie namna ya kuja kuwa mkuu. Jambo la msingi sasa la kuelewa ni kwamba katika mazingira yote unayoishi ni kwamba uhuru wa ukweli, uhuru, yani ili uwe huru binadamu yoyote, ili uwe huru lazima uwe na maarifa, lazima kuwa na maarifa. Na ili uwe na maarifa lazima ujue kabisa ukweli ni nini. Na kujua ukweli lazima ujue kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukweli wa kila jambo tunalolifanya uko kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaweza kutujulisha ukweli ni wa aina gani. Despite ya kupambana sisi kama binadamu, kupambana kujijua ni watu wa aina gani, lakini msingi wako uko kwa Biblia kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Na jambo la msingi pia katika hilo ni kwamba kuna muda hatupaswi sana kupambana na hizi harakati za kibinadamu kwamba wewe unatakiwa uwe mtu wa aina gani. Kwa mfano, ukirejea Biblia inakwambia mwanamke ameumbika kuwa mwanamke kwa makusudi kabisa. Na ndio maana wanasema mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume. Yaani maana yake nini? Ametoka kwenye moyo wa mwanaume.
Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye ana deserve upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke yoyote injini yake ni upendo, ana deserve na anastahili. Kwa hiyo kutokana na kwamba atakuwa na mume ambaye anampenda, hivyo kupendwa kwake kutafanya na yeye asambaze upendo. Bwana Yesu asifiwe. Strong women hoye! Nawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la msingi na la mwisho ni kwamba lazima wote tulioko hapa tuwe ni watu ambao tutajipenda wenyewe, ambako kutaruhusu ukapendwa na watu wengine. Uwe ni mtu mwenye kuwa na dhamira iliyo njema. Dhamiri iliyo njema ni jambo la msingi sana. Lakini uwe ni mtu mwenye kuwa na marafiki. Ruhusu watu wasikukimbie. Ruhusu uwe na marafiki katika chain yako. Marafiki ndo maisha. Marafiki ndo watakao kufanya wewe uwe influenced. Kuwa influenced ni jambo la msingi sana. Haya maisha tunayoishi, ukiwa huna network ya watu, hata siku moja biashara, mambo mengine ya kisocial huwezi kufanya. Lakini ukiwa na watu wanaokuelewa na kukukubali, kila kitu kitaenda vizuri.